Benki ya NMB imekuwa imejiwekea utaratibu wa kutenga kiasi cha faida yake, 1% ya faida ambayo tunaipata kila mwaka tunatenga kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii ambako wateja wetu wanatokea. Hiki ni kitu ambacho tumekifanya kwa takriban miaka 7 mfululizo na hatutegemei kukiacha kwa sababu tunaona kwamba kama benki ambayo inafanya kazi na wananchi moja kwa moja inawajibika pia kuhakikisha kwamba inashirikiana na serikali kwenye kutatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii ambayo tunaifanyia kazi. Na pia niweze kusema kwamba kiasi hiki ambacho tunakitenga kila mwaka kutoka kwenye faida yetu tunakielekeza zaidi kusaidiana na serikali kwenye sekta mbili muhimu ambazo sisi tunajua ndio nguzo ya maendeleo ya taifa lolote. Na hizi sekta tunazifahamu ni sekta ya elimu na sekta ya afya.
Kulikuwa na changamoto ya baadhi ya vifaa, kwa mfano vitanda vya kuzalia. Kwa hiyo NMB wametuletea vitanda viwili vya kuzalia, tunawashukuru sana. Pia tulikuwa na shida ya vitanda vya kulalia, tumeletewa vitanda vitano vya kulalia pamoja na magodoro matano. Pia tumeletewa mashuka. Tulikuwa na changamoto ya upungufu wa mashuka, majengo yameongezeka, ila kuna baadhi ya vifaa vilikuwa vimepungua.
Tulikuwa tuna upungufu wa madawati kwa kipindi ambacho kilichopita, tulikuwa na upungufu wa madawati 210 na hivi leo tumepokea madawati 50 ambao sasa yanapunguza ile tatizo la madawati, na sasa hivi tutakuwa na upungufu wa madawati 160 ambao sasa hivi madawati hayo ni kama vile ambazo nguvu za wananchi ambazo wanazifanyia kazi kuzitekeleza, na tunaahidi kwa muda huu mfupi tatizo hili la madawati itakuwa limeshakwisha. Lakini kwa maana ya zahanati hapa tulikuwa tuna uhaba wa kitanda cha kujifungulia, na tunawashukuru benki ya NMB kwa kutupatia kitanda hicho ambacho sasa itakuwa limeondoa tatizo moja kwa moja kwenye zahanati hii kwa hiki kifaa ambacho tulikuwa tunakisubiria.
Hivi vifaa mlivyotuletea tutavitunza, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mnaletewa vitu baada ya muda mfupi vimeharibika. Kwa hiyo tutavitunza na kuvithamini ili mpate moyo wa kuleta vingine vingi zaidi.
Hii ni hali halisi kwamba NMB ni chombo. Kama ni chombo, na sisi pia tuseme kwamba basi chombo hiki ni chetu.
Na akija na wengine waelekeze Mkinga, sio yale tunifanyie makubwa zaidi ndani ya Mkinga, na Mwenyezi Mungu atawajalia inshallah, tutatukumbuka mara kwa mara.